Tuko katika eneo la Tinde mkoani Shinyanga ambako tunatarajia kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais hapo kesho kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Tumetembelea eneo la njia panda hapa Tinde kwenye kijiwe cha Jafari ambacho anauza kahawa na kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wananchi wa hapa, lakini pia changamoto wanazopitia kuhusu swala zima la upatikanaji wa maji, lakini pia matarajio yao kutokana na mradi utakaowekewa jiwe la msingi hapo kesho.
Yaani mimi kwa ajili ya Mheshimiwa Makamu wa Rais nilikuwa naomba atusaidie, akija atuletie mapema maji, atushukie mapema ili kusudi maendeleo yaendelee kufanyaje, kuendelea.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Changamoto ni maji, maendeleo yani maji bila maji maendeleo hamna.
Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho.
Tunashukuru sana kwa ugeni wa makamu wa rais kwa kuja hapa, sababu haya maji yamechukua muda mrefu sana, yamechelewa kutufikia. Maji tunayoyapata ni tunayapata kutoka mbali sana, tunauziwa dumu moja 300, 250, wengine mpaka 500 wananunua.
Dumu moja 500.
Ila tu niombe yanakopitia wasiyakwamishe njiani.
Pita tu mzani pale mbele yake ndio kuna njia ya kwenda nini umeme kule. Sasa hapo hapo kuna watu wamezuia kwamba wasifanye wasipitishe zile nguzo kwa sababu ni maeneo yao,
Kwenye ambao ni mashamba au makazi ya watu.
ni makazi ya watu, yani viwanja. Nilikuwa naomba tu kwa sababu ni upachikaji tu wa nguzo, na nguzo haichukui sehemu kubwa, wenyewe waruhusu tu hizo nguzo wafanye nini, zipite, imradi wengi tupate maji, kwa sababu wanapozidi kuzuia nguzo ina maana hiyo wanachelewesha maendeleo.
Haya, sawa, nataka nawe pia maoni yako baada ya mradi kukamilika na kuanza kutolewa maji.
Mradi huu mimi maoni yangu kwanza, matumaini yangu kwanza, watu waliokuwa wanajenga watakuwa wamepata nani urahisi wa kufanyaje
Matumaini yako, matumaini yako.
Toa maoni.
kupata maji kwa ajili ya kujenga, unaona, kwa sababu wanaojenga ili kazi za kujenga za ujenzi watakuwa watu wanajenga kwa sana, kwa sababu maji yatakuwa yapo, unaelewa?
Haya, vijana, kaka hujaongea kabisa. Upande wa vijana sasa. Vijana tunasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa kwenye swala la maji sasa hapo.
Kwanza hapo kwenye upande wa ajira kurudi nyuma, kwanza mimi naona kwa upande wangu inaweza kaongezeka kwa sababu hii moja, maji yakirudi sawa. Kwa mfano hapa kuna ujenzi mwingi sana ambao unatokea, ambao wanakwamisha ni maji kutoka nanili, hasa maji yakifika hapa najua ujenzi utakuwa mwingi, unaona. Kwaona sio kwamba mtu anajenga kule afu naye atawekewa pale pale bomba. Kwa hiyo inaweza ikatokea ile unaitwa wewe unatuletea maji utusogezee hapa. Unaona? Kwa hapo hapo sisi ndo ni ajira yetu na sisi inazidi kunanili pale.
Alafu na ajira inatakiwa muombe nyinyi vijana, kwa sababu huwa mnatengwa kule nyinyi kupata ajira.
Shule idara ya maji
Mnanielewa?
Tunakuelewa mzee.
Ifafanue vizuri hiyo mzee. Ifafanue vizuri.
Hawa vijana inapo mfano sasa hivi nani watakapoanza kutengeneza, hawa vijana wapewe kipaumbele vijana wa hapa ili wapate ajira.
wa hapa
Kama ni kuchimba kwa majembe, wapewe ajira hiyo wachimbe mitalo ile ya mawe ya kunani.
Kuchimba mitaro au
Si mko tayari?
Sisi tupo tayari mzee, tupo tayari kabisa sisi.
ni, lakini sasa wasiwe nyuma sasa.
shida shida
Tupo tayari sisi.
Itabidi na nyinyi pia, yani watu wanaohusika au wakazi wanaohusika lazima pia wawe active na kuchangamkia fursa kama hizo. Japo tunajua kuna zile kuona nini nini, lakini lazima
Ndio.
Sisi tupo tayari.
muonyeshe kuchangamkia zile fursa.
Tupo tayari sisi.
Ndio na mimi nataka niwasikie, kwa nini wao hamfunguki?
Eti
Kwa nini hamfunguki?
Eti wenyewe sisi tunataka kazi ya mitaro. Yaani sisi kikubwa tunaiomba serikali tusaidie kwa hilo.
eti
Wakati inapitisha mabomba
pewa ajira.
itupe ajira kwa ajili ya kufanyaje kuchimba haya mitaro ya mabomba ili na sisi tupate ajira.
Na ajira wenyewe tunavyosema, kuanzia diwani, mwenyekiti, wenye viti wote, tunaomba wewe wawape kipaumbele vijana wao, unaona, wasiwasahau, watoe matangazo mwenye kutaka kazi hizo za kwenda kurekebisha mabomba wapewe ajira.